Na sianze hiyo ni aje yako.
Usiniletee by the way. Niaje, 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 una get? Kofiti?
Nani? Tuko wawili.
See, I'm talking to you. Unajua, she's a guest.
Oh. Eh.
Una get? So you should just maintain. Hata leo kuwa na adabu. For the very first time. Na by the way, ulikuwa unapigania kukaa hapo, ulikuwa unataka wewe. Kawino.
'Cause I'm straight. Anyway, I'm Nelson.
And my name is Mr. TF. Na today guys, tumebarikiwa. I think tuko blessed man. At least studio at least iko na kitu mrembo. So bado expect something nice, something beautiful from us today.
Sim.
Sasa nataka nimuintroduce, atuambie jina. What else should she say? Kitu kingine anafaa aseme? Apart from azio, acha hizo bana.
Aseme ni aje ni aje. Anzia hapo.
Tuambie jina, what else? Suggest.
Atuambie jina na what else.
Na what else?
Eh.
Yeah. Kwaje?
Niko poa. Yeah.
Uambie watu unaitwaje?
Naitwa Phoebe Samuel. Au unaweza niita Fifi, unaweza niita Fi.
Yeah. Welcome to GRACETIDE Media.
Thank you. Thank you.
Hapa ndo tunapiganga shughuli.
Mm-hmm.
Thank you for coming. So, Kawino.
Yes.
Today
Unacheka?
sitataja jina yako tena kwa sasa.
Go ahead, my friend.
So today tunataka tuongelelee.
Mm.
Kuna wase husema, kuna wase wenye wanasema walioa late, kuna wase wanasemanga walioa very early. So in short, settling early in marriage and being late. Tunataka tuongelelee hiyo kitu. I get. Iko aje, like ukiwa myoung kuna advantage zake, ama ukiwa umefikisha hata miaka 40 iko aje, una get. Okay, hakuna msee ako 40 hapa, but we already know miaka yenye msee anaambia buda hapo umechelewa. Unajua kuna miaka unafikanga unaanza kuambiwa ai, una mtu.
I think one, hii story najua imetokea wapi. Kijana juzi ametoka home. So there is high chances madhe alimuuliza, kijana umechelewa.
Usijaribu kuniingiza kwa hizo story. Sasa mimi
No, umetoka home jana ama jana, si ndio?
sasa siwezi enda home.
Na hii this was not the topic tulikuwa tuongelelee.
This was the topic.
Guys, this was not the topic. So after the pressure ameambiwa atafute mtu.
Hakuna mimi kijana mdogo, nini pressure za nini?
Sasa anataka mimi ndio nikuje nichome mamake aone aseme yule best yako. Anyway, umejaribu gani ndio?
Wewe unataka kuwa kwa podcast ama unataka kwenda?
Siniko.
Ah, basi tulia basi.
So umejaribu gani ndio tujue tunaongelea around which perspective.
Okay.
Umejaribu late ama early?
Mimi sijajaribu.
Oh.
But swali moja, kuna ideal age ya kuoa? Phoebe.
Mi nasemanga age is just a number.
Okay.
When you're ready, you're ready. You could be 40, unaweza kuwa hata 30. Katikati ya hizo miaka you're not even ready.
Okay.
Vile tunaweza sema siku hizi, kitambo used to say when you age, you mature. But today, maturity is not about age. So I don't think it's...
Okay. So bado hata mwenye ataoa akiwa 22 ako tu sawa.
In other words, anajaribu kusema Mr. TF, you can be 29 but you're still stupid.
Yes.
Yes.
That's true.
Like, yes, it's true because it's a fact.
He called he just called you stupid.
And still I can be a clever person at the same.
Yeah, that's what. Yeah.
Mbona umalizie hiyo?
But still you can.
Unajua uko na
Hii ingine ilikuwa you are 29 but you are
Endelea basi.
Mm-hmm.
stupid. You can be 29 and you are stupid.
Mm-hmm.
But the other one is you can be 29 and there's a possibility you can be clever.
Mm-hmm.
Yes. So I was just elaborating on, yes, age is just a number according to her.
Hadi possibility. Okay, kuna and then on the tuseme, let's focus first na kwa mapema sasa.
Mm-hmm.
Me I do feel like you kuja na a lot of responsibility maybe someone was not ready for. And maybe kuna wase waliingianga kwa hiyo just situation, it was a situationship. Maybe something happened, kabidi wameingia kwa. You feel hakuna msee anapenda kuwa akiwa ameanza.
What is something?
Eh?
Something happened. What is something? What is this something?
Like situation, like kuna watu wanakuwa like maybe alipata mtoi, walipata mtoi wakiwa young, so ikabidi waoane.
Mm-hmm.
Hiyo hawajaoana juu walikuwa ready for marriage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ilikuwanga hiyo situation imewahappenia. Yeah, that's just an example. You understand now?
Yeah, I get you.
Yeah. So do you feel like ama wase wengi huwa wakiwa young juu ya situation ama they are ready?
Most of them ni situation. Quite, in fact, 90%. Hiyo situation tu ya you went and you did and the result is out there.
Mm-hmm.
Ile happen hivi.
Mm-hmm.
And you are actually, these are responsible men.
Yeah.
Yeah.
Because after doing whatever they did, and then the result, the evidence is now there, akaamua kuchukua responsibility.
Mm-hmm.
Yeah.
For real.
Unlike you, I mean, unlike some men,
Ati me.
wenye watatoro, nimerectify that before niendelee.
Wait, don't talk about me in this thing. Oh yeah.
Wenye mtapap then hauonekani Nairobi.
Mm-hmm.
Yeah.
So I think one situation walijikuta kwa hiyo situation. I'm not praying that you find yourself in that situation,
Yeah.
Mm-hmm.
but if you find yourself in that situation, be one of those people that will take up the responsibility and become the man that you're supposed to be.
Yeah. The mother.
The man.
Oh. Phoebe, do you feel like wase wengi ni situation waeka hapo ndo waingie kwa ndoa very early?
Mm. For real, it's situation. Because I think at 22, you are still young.
Very young.
In as much as there's maybe some maturity, when you have quite a responsibility, you have a kid, hiyo tu ndo situation inaweza fanya mi niolewe at 22, what else?
Yeah.
But also, it takes a good man to settle down with a lady when he's that young.
Yeah. That yeah.
Because I think at 22, hata hujamaliza hata campus. Ulikuwa umemaliza campus at 22?
But the yeah.
No. Ulikuwa umemaliza shule at no.
Yeah, tulikuwa tunamalizia.
Hata there is a lot you don't know about life.
Yeah.
Hata hujui hata kulipa bills. Maybe so situations too.
Situation ndo ziweka watu kwa hiyo nini.
Yeah, at 22 hujamaliza hata kunyonya.
By the
But still, a smaller percentage
Mm-hmm.
pia ni poverty.
Mm-hmm.
Actually, I was coming to that point.
Okay?
Yeah.
Mm-hmm.
Wanajikuta you settle for a man at a young age because of cash, okay?
Mm-hmm.
Yeah.
Kale ka fridge uliona.
And profit, unapata home hakuna nini na pale ulienda ukaona ka fridge
Kuna yeah.
Mm.
double door.
Yeah.
Eh?
Lakini mbona msichana wale juu ya fridge?
Umekwamilia pale. Juu sasa umelelewa in a background amna and then and all
Yeah.
Mm-hmm.
that. Wengine wanakwanga wako nayo lakini they want ile the providence ya mzazi.
Yeah.
So Mr. Tifa amekuchukua pale, you guys, this peana example na msee hayuko hapa. So you'll just allow me to use you for today because we know
Ukweli.
Okay, sawa.
if we say bad boys. Okay. So udem desperation,
Yeah.
Mm-hmm.
ako desperate, and another thing, hajielewi.
Yeah.
Hiyo maturity, she doesn't know what she wants. Okay? So unapata ameingia into this marriage because of poverty. My friend, fear for poverty.
Mm-hmm.
Poverty ni mbaya.
Hey man, the worst enemy is poverty.
Yeah.
And stay guided.
So Phoebe, the same thing, like background I'm saying inaweza determine time ataolewa ama atao.
Mm-hmm. Yeah, it's quite a big factor ya kuolewa at a young age.
Yeah.
Juu unapata kwenu mliteseka, kuweka hata food kwa table, it's an issue.
Yeah.
Alafu kidogo kidogo uanze kupata ile exposure ya niko na huyu boys hata amenibuyia fries leo, niko na boys amenibuyia
Yeah. Hadi simu.
Hujawai kula pizza.
yes, jai.
Yeah.
Hujawai kula pizza na ukaonja pizza.
You see.
Uje kunywa soda imetoka kwa fridge kwanza.
So hiyo la
Noma. Buda.
unaona mtu kama wewe ungeoa at 22 juu ya ati uliona kakitu kazuri kwa dem, unaona already kuna hiyo exposure kwa mdogo, you didn't lack anything, but manze sijakula siku tatu na kuna mwanaume ananibuyia food.
Yeah. Yeah. Hii imeenda.
Imeenda.
Na umekuwa ukikula tu one meal a day.
Ati ni diet, kumbe ni shida.
One meal a day. Ama
I'm keeping fit.
kwenu kwa kitanda mmefinyana hivi alafu
Mfinyane huko kuna ki 6 by 6.
Kitanda gani?
bas kitanda gani hata?
Hata hamuna jamani. Hamuna.
Unalalia mat.
Alafu unapata kuna mwanaume anataka kukaa kwa kitanda moja tu wawili.
Yeah.
You know, that's luxury.
Na sio tu madem, even men nowadays do settle for money.
True.
Sana sana.
Yes.
Like me the other day, I was in this matatu and then this guy alikuwa anaongelesha boys fulani. Ni dere. Kwa zile zinajua kuna mama amenitumia 20,000.
Ah, yeah.
Niende nikabuy simu. Una get?
Yeah.
Alafu ukimwangalia hivi kwa zile za okay, what a man, okay? Ukimwangalia hivi ako mi nataka nikae hapo. Ukisikia nimesettle na mama.
Yeah.
So you see situation inamfanya.
Inamfanya. Kasi mimi unaniangalia angalia aje.
Usimpatie contact ya huyo mtu. Tutampoteza.
Wewe ndio umesmile sana hiyo story.
Eh? Unaona venye amependa hiyo part 20. Aha. So nikawa nataka kufuatilia huyu madam mwenye anapeana 20 ako wapi?
Ako wapi?
Ah, of course siwezi mpata, hata nikimpata bana mimi niko sawa. Mimi sitaki mama.
No.
Ni nini wewe unakuwa umeniingilia hivyo?
Ah, ni venye tu nimeona venye umefurahi.
Eh? Okay, sasa tumeongelelea about hiyo kuoa early.
Eh.
Tuingilie sasa hii ingine, wasee wengi wako hapo sasa. Nini una feel ina lead msee kuoa akiwa late?
Money.
Money. Money is the biggest thing.
Money. Yes, men do say I want to be financially stable, which I can tell you for sure, man, it will take you years.
Yeah.
In most of the situations, when you want to get to be financially stable, hiyo it haitaifika cause one hautaitosheka na do.
Yeah. Yeah.
Inafika point pesa ikiingia, let's say ulikuwa na earn 35, ikifika 50, the bills zinaongezeka.
Yeah. Yeah.
So life bado inabaki tu ni kama you are not earning anything that much.
Yeah. Yeah.
So until you are like, "Ai, bado nataka kuwa financially stable," because you see your friends are kind of in forex and they earn all those money, you don't know how, 100,000, and then they call themselves they are still not stable.
Yeah. Yeah. Yeah.
Now una earn hapo 50, you're like, I need to be financial, I need to provide for my family.
Yeah.
That is the argument that they always give, those that don't want to marry early or rather past the normal age that mtu anafaa kuoa.
Yeah. Yeah.
Anakwambia, I need to take my time, look for money and be financially stable. How much is financially stable?
You cannot have that value.
You cannot put a figure on it.
You cannot. Because pesa itaitosha though.
Yeah?
Kuna
Lakini yeye, is he marrying early or late?
huyu mzee. Sikia vile anakoa.
Nahitaji lawyer.
Huyu ni mzee. Bwana oh, acha mchezo. Suti nitavaa lini? Tashinda nimevaa sweti.
Umesikia?
Eh? On that note, acha nikuulize, kuna msee alisemanga when a man gets money, he builds a family. But when a woman gets money, he leaves the family. How true is this?
Partially.
I think that's just lack of morals.
Yeah.
Yeah.
It depends on the individual.
What it depends on.
Yeah.
But you have had a lot of cases, bwana, hizo vitu zina happen.
But money changes people.
Sana.
True, yeah.
More so ladies.
Oh God.
You know I can't count.
Huh?
That
If a lady can pay her bills.
Buda huwezi mshosha.
She doesn't need a man. But me will need a man, whether I have money or not. I cannot do without a man.
Yeah.
Thank you.
I need someone to shield me. Come on.
Yeah.
Thank you. Thank you.
Mm?
But wengi, acha nikwambie, especially kama mliingianga
You are a wise woman.
kama mliingia kama mmesota, alafu all of a sudden demu akuje sasa aanze kupata do yake, there will be a problem.
Eh. Mm-hmm. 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 Sure.
But I feel like ukiingia kwa ndoa na msee amekuwa amezoea kupata do, haitakuwa problem.
Mm-hmm.
Hata uingia na msee yani alikuwa tu ndo unaona hiyo sasa ulisema unachukua demu unamweka kwa nyumba, then anakuja later anaanza kupata do yake.
Yeah.
Hakuwa na any money.
Mm-hmm.
I feel hapo ndo shida inakujanga inaingia. Juu ako like, hey, kuna kitu manzi nilikuwa so limited times kuanga na kakitu.
Yeah.
Ama unapata maybe huyo boys alikuwa na provide everything.
Yeah.
Unajua ile situation ya nipe kila time.
Yeah.
Hata huwezi jibuy hata kasuti pale nje. And then all of a sudden uko in a position ya hata unaweza jibuyia gari. So unaanza kufeel, ah, kumbe hata I can do without this man.
Exactly.
Hiyo ndo naita lack of morals, by the way.
In fact, if they buy the vehicle before marriage, high chances of marriage is 2%.
By the way, ni kweli. Kwanza wanaume wanaanza kumwogopa kitu ya kwanza. By the way, unajua wanaume huogopa successful woman.
Yeah.
Yeah.
Dem yote tu ukishamuona tu hivi, hata ukiona msichana, si ati niko na experience, but it's life.
Mhm. Mhm.
Ukiona dem tu anakujibu, unaona eh, huyu dem ako composed nini, inakuanga kuna vile tu unajipanganga ndio umsimamishe umuongelee, si ndio Kawino?
Mhm.
Yeah,
But ndio maana tunaambianga wasichana value yenu iko kwa vile
Mhm. Mhm.
mnajiweka vizuri. Hiyo ndio value yenu.
Mhm. Mhm.
Na sasa ukishaji expose manze, value inaenda ikishuka.
But pia I think unasahau, mi kama dem nikuwe niko na pesa hata kuliko kijana. They're just women who love to submit.
exactly.
If you cannot submit to a man, whether you have money or not, you have no business being that man in the first place, and your marriage will not even work.
Or not.
And why but most people say that a man is the one to make the woman be
Did I
Mhm.
submissive.
Of course. Yeah, true.
Because I think every woman is submissive.
My friend, did
Every woman
Everyone is submissive. You just need to find the right person.
inategemea we ndo tu unafaa umake akuwe
Uh-huh.
stop exactly.
submissive.
But did you hear me tell her that she's a wise girl? Let me repeat that.
Yeah. Eh,
She's spitting knowledge.
we rada.
Unlike you. Okay.
Oh, no way.
Naongea rumors. Okay.
Okay.
But
Tuendelee ama tusiendelee?
Twende break ama.
Endelea, endelea. You are saying something.
Okay.
So venye tu alikuwa anasema hiyo point yake is so valid, eh?
Mhm.
Alikuwa amesema aje?
So unalala class, unataka nirudie kila kitu.
These guys. Hey, sikia kuondokea. Wewe.
Analala class.
Mimi nimesikia kila kitu.
Na alikuwa anakuangalia, eh? Eh?
Mimi nilikuwa nasikia kila kitu.
Kijana kako njamba.
But ay, usiniingize. Uka uko njaa wewe jitetee kivyako, but niko njaa though. So, kuna mjamaa ameoa late.
Mhm.
Kuna mtu atasema ni maybe self awareness. Huyu jamaa ameanza kuchanuka. The more unakaa before uoe, the more unachanuka, the more unasikia stories za hey, marriage is not working for many people.
Mhm.
The more una get a lot of information, the more unakuwa tu umechanuka na the more utakosa kuoa. Self awareness hiyo maybe inachangia pia watu waoe late. Unakuwa tu unajitambua tu like, we, mimi nikishaingiza kwa mwanamke kwa hii circle yangu ameharibu kila kitu. Amebomoa, amesambaratisha. Kawino, how do you feel that?
Mimi I believe in personality. If someone, like, hata kama najijua, si ndio?
Mhm.
And then I now want to get into marriage with this lady and the personality that she portrays from the beginning, utajua tu huyu ataharibu kila kitu.
From the beginning.
Yes, you just have to know. In fact, if you can't tell that, kitakuramba, you'll have a broken marriage instead
Yeah.
Mhm.
of a broken relationship.
So,
So mbona nikimbie kuoa if I doesn't know the lady well?
Mhm.
Juu sasa most of the time unapata say, Mr. TF anapatana na huyu dem leo, huyu dem ni mrembo, after 2 months wameoana.
Yeah.
You are not aware of anything, you don't expect anything. We mmeoana juu ya mapenzi, in fact not mapenzi, feelings.
Mhm.
Hata hiyo ni tamaa. Miezi 2 uko kwa ndoa.
Mm.
Ai, kwani what is that?
Na that's why unapata a man marries, let's say marries early, and then they get into this marriage, but after amepata pesa, alioa akiwa bado hana kakitu.
Yeah.
Akipata pesa ndio sasa najua taste yake, anasema, "Ai, huyu sio huyu, sio huyu, ni mbaya."
Ni mbaya.
So unapata hataki kumfukuza, but now the real him is now coming out.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akuna nani, akuna nani.
So that's where now cheating comes in.
Yes.
So I say, oh, kuna msee anacheat juu alipata bibi yake si type yake.
Eh, akaenda CBD, makosa ikafanyika from there, akataa hivi, type yangu, type anyway.
Wa? How? Bana, by the way, kwenda CBD ni makosa. Yangu.
Mshaenda pale archives, mkasimama hapo, unapata kumbe mwenye uko naye hata ni kama.
Hey.
So okay, so you ladies pia mnaonanga hii story.
Of course we do.
For real?
Ah.
Aya. So unaangalia aya.
So na hiyo unaona mtu wako kama mbwa.
Eh, ndo maana mi husema hata cheating is a personal decision.
Yeah, sure.
I was there, I saw better than you, but I just still want my man.
But nikishaona, kumbe I can do an upgrade.
Yeah.
Sometimes hukuwa mbaya.
Eh?
But huyo mwenye umeona pia ni wa mtu.
Oh, Ni wa mtu pia.
Yes. Na kitu poa kutoka kwa bwana.
Kwa bwana.
Hey, sijasema hivyo, ni msemo tu wahenga tu alisema. Aya, on the part of marrying early. Kuna wase wengi husema huyu msee atagrow akiwa ashajua kuwa responsible. Because maybe atajifunza how to keep the family together, how to provide. Than huyu msee mwingine mwenye ameoa akiwa ame late kiasi. How do you feel about that, Kawino?
Being responsible and marrying early.
Keep in mind kuna vitu huku unafanya, huku una provide ya msee when you are alone. Saizi umeleta mtu kwa circle yako, huyu mtu kitu atakula, mahali atalala, it's upon you. Mtoto utaleta hii dunia, kila kitu ana, hata ni hewa tu ana.
One, I can't compare these two people because until huyu mtu ataoa late, until I akwe na mtu akose ku provide, that's when the irresponsibility comes in. Eh? Wewe, it is your duty. You already umeingia kwa hiyo ndoa. See, it is now teaching you. Are you going there to teach yourself how to be responsible?
You're not teaching, the situation itself is teaching you.
The situation is teaching you, right?
Yeah.
Let huyu mtu pia ataoa late. Hiyo situation, hiyo time yake ikifika, aichukulie from there.
Bwana, hebu imagine, ai, mimi am into kuingia kwa ndoa mapema. Cause mimi pale high school msee unakuja visiting bwana, hebu imagine mtoto wako akiulizwa, is that your books?
Kuingia.